Ni Front Page Recap. Gazeti Mwanahabari, gazeti bora, limeandika Dr. Samia ataka mageuzi ya kiuchumi yaakisi maisha ya wananchi, aitaka BOT na taasisi za fedha kuimarisha upatikanaji wa mikopo nafuu kwa sekta binafsi, wanawake, vijana, wakulima na wafanyabiashara wadogo. Soma ukurasa wa 3. Uchumi uonekane mifukoni mwa wananchi. Dola milioni 320 kuboresha miundombinu iliyoharibika kwa mabadiliko ya tabia nchi. DCEA yazindua filamu kupambana na usafirishaji dawa za kulevya na wawili wateuliwa serikalini. Rais Samia aendelea kuboresha safu. Gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo Jumamosi limeandika Rais Samia ataka ubunifu mikopo, ahimiza benki zizingatie historia ya mkopaji na si dhamana, aagiza mageuzi BOT yaguse maisha ya wananchi. Habari ukurasa wa pili. Wanawake 100,000 kunufaika mradi uchumi kidigiti. Mwinyi aagiza mishahara 500,000 ilipwe Oktoba, ipo ukurasa wa 19. Sekta binafsi kuwekeza trilioni 60, sekta ya umma kuwekeza trilioni 5.5. Mageuzi yaja TANESCO TPDC. Wanandoa mbaroni tuhuma za kuteka mtoto. Wanafunzi 17 kortini kesi ya kugushi bodi ya mikopo. Na watumishi Geita kizimbani ubadhirifu wa milioni 79. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika bajeti 2026-27 mchawi utekelezaji, wachumi wachambua maeneo muhimu wakieleza ina mambo ya msingi, wakitilia shaka utekelezaji kuikwamisha, kodi ya sukari, taulo za watoto kilio. Habari ukurasa wa 4 na wa 5. Maagizo ya Rais Samia mageuzi kwa sekta ya fedha, gharama malipo mtandaoni, bando kilio bajeti Zanzibar, na baba asema niliambiwa nichague kiungo cha mwanangu nizike. Zanzibar Leo limeandika wataalamu wanasiasa wasifia bajeti Zanzibar. Habari ukurasa wa pili. Tanzania Misri kushirikiana kukuza biashara mazao. Kuna habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi akimjulia hali spika mstaafu wa Baraza la Wawakilishi Pandu Ameir Kificho aliyelazwa katika hospitali ya mkoa Lumumba. Tanzania Misri kushirikiana kukuza biashara ya mazao. ZSSF itaendelea kuimarisha uwekezaji, asema Dr. Hamad. Watalii waongezeka mwezi Mei. JKT yaongeza muda vijana kujiunga na mafunzo. Papa Leo akosoa ukiukwaji wa wahamiaji, na Rais Samia azitaka benki kubuni mifumo rafiki kwa wakopaji. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inawatangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Pia wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Kipato na Bansali. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Nambari zao za simu ni 0784 90 75 35. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge limeandika Samia ataka mageuzi kiuchumi yaguse maisha ya wananchi, aagiza Wizara ya Fedha na Benki Kuu ya Tanzania kuhakikisha wanatoa mikopo nafuu kwa vijana, wakulima na sekta binafsi nchini. Azitaka taasisi za fedha kuboresha mifumo ya tathmini kwa waombaji mikopo kwa kuzingatia historia ya biashara, mauzo na mwenendo wa malipo badala ya kutegemea dhamana pekee. Ataka mapitio ya riba kufanyika. Soma ukurasa wa 3. TAKUKURU ya waburuza kortini watumishi kwa ubadhirifu wa fedha. Mkuu jeshi magereza asisitiza haki za wafungwa kulindwa. Samia afanya uteuzi vigogo wawili serikalini, na Mchengerwa azindua rasmi bodi ya wadhamini JKCI. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Dr. Samia asema masharti ya mikopo yalegezwe ni inayotolewa na taasisi za fedha kwa wananchi, asema wengi wao hawana nyumba, hati za viwanja, lakini habari ukurasa wa pili. Mtoto aliyetekwa apatikana, watuhumiwa wawili mbaroni, wanafunzi 17 vyuo vikuu kortini kwa Tuhuma utapeli wa mikopo, jinsi nishati safi inavyobadili biashara na mazingira Zanzibar, na watano wakamatwa kwa tuhuma za mauaji, ujangili. Gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika Dr. Samia aagiza BOT iboreshe mikopo, ataka ushindani uongezeke ili wanawake na vijana wanufaike. Habari ukurasa wa pili. Waajiri watakiwa kuondoa vikwazo vya ajira kwa wenye ulemavu, ukurasa wa 4. Tanzania imepokea dola milioni 320 kukabili athari za mazingira. Wachimbaji watakiwa kuzingatia matumizi salama ya kemikali. PDPC yazikumbusha taasisi kutekeleza matakwa ya sheria kabla ya ukomo wa muda. Na vijana wasioripoti JKT waongezewa siku hadi Juni 15 bila kukosa. Mhanza Enterprises ni wauzaji wa viatu na wana viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto pamoja na vya watu wazima. Wana sendro, gambut, mokasin, kubazi, viatu vya shule, vibajaji, simporaba pamoja na yebo yebo. Wanauza kwa jumla na rejareja, bei zao ni nafuu sana. Nambari zao za simu ni 0685 15 83 86. Gazeti Uhuru ukweli daima limeandika Rais Dr. Samia ataka mikopo isiwe mzigo, ni ya taasisi za fedha, aitaka BOT ihakikishe inachochea matokeo chanya kwa wananchi, aipongeza benki kuu hiyo ya nchi kufikia miaka 60, apewa tuzo, gavana aeleza mafanikio. Habari ukurasa wa pili. Kuna habari picha ikiwa na kichwa cha habari tuzo maalum, ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akipokea tuzo maalum kutoka kwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Emmanuel Tutuba katika maadhimisho ya miaka 60 ya benki hiyo yaliyofanyika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere. Wachumi wachambua bajeti ukurasa wa 3. Dr. Jingu mtendaji mkuu mpya mahakama. Wanawake kicheko wakipewa fursa tele. Kesi ya ofisa wa polisi kumiliki bastola 3 risasi kuunguruma Julai 13, na JKT yaongeza muda kujiunga mafunzo. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika Fadlu aiachia msala Yanga, Moalin Julio hesabu zinaendelea. Dar City Veins nje ya BDL, hakuna huruma ni katika ukurasa wa 10 na wa 11. Nyuma ya pazia na Edo Kumwembe, jicho lako linaona kama langu kombe la dunia. Barca ashusha msimamo mpya, hii ni katika ukurasa wa pili. Na FIFA World Cup leo Jumamosi ni Qatar dhidi ya Uswizi, mechi itapigwa saa 4 kamili usiku, uwanja ni Levi Stadium. Hii ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.